Naitwa Frati Lupembe. Hakikisha umesubscribe channel yetu ili uendelee kupata videos mbalimbali ambazo huwa zinakuwepo kwenye channel hii. Leo nimekuja na mada ya muhimu sana, mada ya msingi ambayo inawezekana itakupa ABCs kuhusiana na fedha. Imekuwa ni kawaida wakati fulani sisi kukosea kuhusiana na matumizi ya fedha. Tunajikuta wakati fulani tumepata fedha kiasi fulani, baadaye zinaisha haraka, baadaye unaanza kujiuliza ile pesa imetokeaje, imeisha. Mtu mmoja ashawahi kusema kwamba kama uwezo wako inawezekana ni wa kumanage shilingi 500, siku ukipewa 10,000, basi wewe utatumia ile 10,000 yote na itakapobaki shilingi 500 ndiyo ambayo utaanza kuipangia bajeti. Sasa kama upo kwenye kundi la aina hiyo, inawezekana video hii inakufaa. Lakini kama haupo kwenye kundi la aina hii, vile vile video hii inakufaa kwa sababu kuna maeneo inawezekana ikakusaidia kati ya hivi ambavyo nitavizungumza. Sasa nimekuletea tabia kadhaa ambazo inatakiwa uziepuke pindi tu unapopata pesa. Tabia kadhaa ambazo unatakiwa uziepuke wakati tu unapopata pesa. Tabia ya kwanza tunasema usitembee na pesa nyingi. Watu wengi wanapopata pesa nyingi huwa wana tabia ya kutembea na pesa nyingi. Sasa mtu amepata pesa alafu let's say imeingia kwenye simu kama ni 40,000 anaenda ku withdraw yote wakati hana matumizi nayo kwa wakati huo. Sasa kinachotokea ni nini? Anapokuwa anatembea na ile pesa, kuna namna ambayo inawezekana kukutana na watu ambao inawezekana wakalazimisha uitumie ile pesa. Wakati kama ungetoa yote, inawezekana kuna wakati fulani ungejilimit ili usiitumie. Lakini vile vile kutembea na pesa nyingi, kuna namna fulani huwa kuna shawishi uanze matumizi ambayo sio ya lazima. Yaani unaanza kutengeneza matumizi kwamba okay, kwa nini nisinunue hiki wakati hela ninayo mfukoni? Kwa sababu pesa huwa inasemesha. Pesa huwa inasema, inakudictate kwamba ununue kitu fulani. Kwa hiyo epuka kutembea na fedha nyingi au epuka kutembea na fedha ambazo haziendi kutumika kwa wakati huo ambao unakuwa unatembea nazo. Hiyo ni tabia ya kwanza ya kuepukana nayo unapokuwa na pesa nyingi. Tabia ya pili nasema hakikisha una orodha ya vitu vya kununua. Wakati fulani unapokuwa na pesa, unapopata tu pesa immediately, hakikisha unakuwa na vitu ambavyo umepanga ili umepanga ununue au umepanga hiyo pesa ipate kununua. Kwa sababu gani? Kama hautakuwa na listi au orodha ya vitu ambavyo unataka kuvinunua, automatically unaweza ukapita eneo ukajikuta pesa imekulazimisha kununua kitu ambacho hakikuwa kwenye orodha au hakikuwa kwenye uhitaji wakati huo. Umenunua tu kitu kwa sababu umekiona ni kizuri, lakini hakipo kwenye uhitaji wako kwa wakati huo. Hii nayo inaweza ikakufanya ufuje pesa ambazo unakuwa umezipata. Kwa hiyo hakikisha unaepuka hili. Hakikisha kila kitu ambacho unakinunua kinakuwa kwenye list ya vile vitu ambavyo ulitaka uvinunue kwa wakati ule. Na hapa inahitajika nidhamu kubwa sana, kwa sababu kuna wakati hata kama ukutana na vitu ambavyo ni vya bei rahisi, as long as havikuwa kwenye mpango wako, inatakiwa usinunue kwa sababu tu una pesa. Kwa hiyo hakikisha una orodha ya vitu ambavyo unavinunua. Na orodha hii mara nyingi huwa inakuwa ni ya vitu vya msingi au vitu vile muhimu ambavyo unavihitaji kwa wakati huo. Hii ni tabia ya pili. Na tabia ya tatu au tunasema vitu ambavyo unatakiwa usivifanye unapopata pesa ni kuanza kutumia kabla ya kuweka akiba. Wengi tuna tabia kuanza kutumia kwanza pesa pale tunapopata pesa, na baadaye inapobaki kidogo unaanza kukumbuka kwamba hujaweka akiba. Sasa inapobaki kidogo, kile kidogo huwa hakishawishi kuweka akiba kwa sababu kinakupa matumaini kwamba kesho utapata kingine halafu utawekeza. Kwa hiyo inashauriwa kwamba unapopata tu pesa anza kufikiria kutenga pesa ya akiba ambao unaweza ukaitumia kwenye masuala ya dharura, ya za ugonjwa, masuala ya michango na maeneo mengine. Hakikisha unaweka hiyo. Usipoweka akiba kwanza, basi wewe ujue upo kwenye hatari ya kutokuweka akiba hata kama ulikuwa na pesa nyingi, na utakuja kushangaa kwa nini pesa zimekupokonyoka. Hiyo ni tabia ya tatu au jambo la tatu ambalo hupaswi kulifanya pindi unapopata pesa nyingi. Swala la nne nasema wekeza kwanza kabla ya kuanza kufanya matumizi. Nimezungumza kuhusiana na pesa ya akiba. Pesa ya akiba sio pesa ya uwekezaji, na uwekezaji sio akiba, kuweka akiba, na kuweka akiba sio uwekezaji. Lakini pesa ya akiba inaweza ikakufanya uwekeze.
Inaweza ikakufanya upate pesa ya kuwekeza. Kwa hiyo nakushauri kwamba uwekeze pesa yako. Hakikisha pesa yako inakuwa inaongezeka thamani. Unapopata pesa nyingi, tenga kiasi fulani ambacho ni kwa ajili ya investment, ambacho inawezekana ukakihitaji kesho au inawezekana ikakusaidia kesho na kesho kutwa. Pesa ambayo umeiweka tu haina matumizi, haizalishi, manake ipo kwenye hatari ya kutumika na hatimaye kupotea kabisa kabisa. Mimi wanasema kwamba kama hata kama una rundo la pesa, una pesa nyingi kiasi gani umeziweka tu na hazizalishi, hazijizalishi, hizo pesa zitaisha tu na baadaye utajikuta hauna pesa, kwa sababu pesa isiyojizalisha itaisha tu kwa sababu inatumika au itarudi kwa watu ambao umezitoa. Fanya hiki. Na kitu kingine nasema kwamba epuka sauti inayoongea ndani yako kuhusu vitu vya kununua. Bila shaka umeshakutana na hali hii. Wakati fulani ukishapata pesa, pesa ina tabia ya kusema, ni kama mtu, ina tabia ya kuzungumza. Kwa hiyo inaanza kukwambia vitu vya kununua, inaanza kuzungumza, inaanza kukwambia nunua hiki, nunua hiki, nunua hiki. Sasa zile sauti sio mara zote uzitii, hata kama wakati fulani zitaonekana kuwa kama ni za muhimu. Hakikisha hauzitii mara kwa mara. Ukizitii utajikuta umenunua mavitu ambayo hayakuwa kwenye plani zako. Kwa hiyo hakikisha ile sauti inayozungumza ndani kwamba buy this, buy this, una ignore sometimes, kwa sababu pesa huwa ina tabia ya kusemesha. Sasa kila inachokusemesha pesa sio lazima ukifanyie maamuzi. Hivi ndivyo ambavyo inawezekana ukatumia elimu hii katika kumanage pesa zako, au pindi unapopata pesa zako basi ujue kumanage. Tengeneza hii tabia, tengeneza haya mambo yawe tabia kwako, utapata manufaa kwenye swala zima la fedha. God bless you, na hakikisha umesubscribe channel yetu kama nilivyosema, share kwa marafiki wengine, niwekee comment hapo chini juu ya kitu ambacho umejifunza. God bless you.